Ni chama cha madanga bro. Yaani huyu huwa anapelekwa madanga yake.
Kwa hiyo mimi ni mpuzi, mimi ni mjinga. Mimi nakulisha na kuvisha na kulisha, unakunya tu hapa ovyo ovyo unajaza hapo unanifanya.
Tila nakwambia mimi, yani ule wa leo, yani mbabu kubwa, yani ana hela.
Hai, njoo hapo, njoo hapo.
Cha yule mwingine wa jana. Usikonde mwanangu.
Lakini kumbuka Nura, mimi bodaboda wako na nakuzibia siri nyingi sana. Na wewe ni mke wa mtu. Wewe mwenyewe unajua. Lakini shida yako unipromote vizuri.
Ah, Tila naye tulia.
Jana kumbuka jana mimi nilikurekodi jamaa mwingine. Ukaniambia utanikatia. Mbona ukunikatia?
Alikuwa na senti yule, pesa ilikuwa hana.
Hiyo ndio shida yako.
We mwanangu, angalia cheki leo utakula bata.
Hmm?
Yaani leo nitaka nikupambe kuanzia juu mpaka chini. Mimi ndo Nura.
Acha masiara. Wallahi.
Ndio.
Kwa hiyo leo nitakula bata vizuri.
Tila niamini mimi leo nitakupamba. Bora wewe ufunge mdomo wako.
Sawa. Ani sawa.
Usimwambie yule J ninio.
Yuwasemaje? Yuwasemaje?
Ah, hamna kitu babe, huyu ameleta na pikipiki.
Ujambo lakini.
Si jambo.
Sipoa, nenda basi, si ushamleta.
Ani sawa. Sawa nanda.
Bodaboda wangu usio na wasiwasi, twende.
Ah, hiyo kauli ya bodaboda yangu ndio anaichukia kabisa. Sitaki stori za bodaboda yangu. Hilo neno bodaboda yangu ndio anachukia katika maisha yangu. Twende zetu.
Ah. Yaani mshikaji ni mpango wa kando, lakini namchukulia kama mkewe yani. Mpaka wanipunish hapo. Da. Wanipa maneno makali. Sawa tu, lakini haina shida. Mwanangu, lakini leo hujaniweka sana.
Eh.
Mshikaji sijui yuko hapo ndani wala vipi jamaa.
Hata sijui lala.
Sasa nishakufikisha, fanya mambo.
Haya, tutaongea baadaye Tila.
Ha? Sisi tumeongea vipi? Tumeelewana vipi Nura?
Nitakupa baadaye.
Yote nipa baadaye vipi? Na sasa hizi tumalizane. Nishafanya kazi yangu. Kumbuka Nura, mimi nakwambia mimi ni siri wako. Nakulindia siri nyingi sana. Wewe bibi ya mtu bana.
Sasa wewe hapo kusema hivi.
Ah, lazima nikwambie Nura, fanya mambo.
Ngojea nikwambie.
Ah ah. Mimi toka asubuhi sijafanya kazi. Unaona ile time nilipokupeleka pale. Sijafanya kazi mpaka sasa hivi. Nilikuwa na kistarehe tu hapo stage. Nikijua wazi mimi leo nalala vizuri. Wewe si unaniambia nitakula bata.
Nitakupa baadaye.
Ah, sasa hivi. Fanya mambo sasa hivi tafadhali.
Ah. Mke wangu ndo amerudi kule kutoka chamani eh?
Eh, fanya mambo no.
Eh, ndio narudi mume wangu.
Tila vipi, uko sawa?
Mimi niko poa.
Eh, twende.
No.
Mwache mke wangu apumzike bana, amechoka kutoka chamani.
Mandapi? Fanya mambo.
Tuongee Tila.
Mambo?
Sasa tuongee vipi?
Sio mbele ya Jay.
Kuna nini?
Hakuna mume wangu, twende zetu.
Tumalizane basi. No, angalia. Nifanyie basi niende zangu. Mimi sina nakwambia.
Ni fanya nini?
Fanya mambo tuende zetu. Ha?
Haya hajakulipa nikupatia 50.
Ah ah. Na issue naye mimi naye hata hayakuhusu.
Nitakupa Tila,
Sikiliza no.
nilimkopesha.
Uje nikopesha, sema ukweli Nura. Unaharibu, unataka mimi niharibu?
Hebu simama hapa.
Unataka mimi niharibu Nura?
Nitakutumia pesa yako Tila.
Utanitumia vipi? Nipatie changu sasa hivi niende zangu.
Hebu ngoja, sielewa, unajua Tila huyu ni mke wangu.
Eh. Eh. Mhm.
Umenielewa?
Najua.
Na ukiwa unabwata bwata hivi unapiga kelele, I don't like it, I don't like it. Shida iko wapi?
Je, unajua mimi na Tila watu wakopeshana pesa. Sasa kuna pesa
Okay.
Oh, wanaambia tukopeshana. Mimi na tulikopeshana lini? Kuna dili tunaicheza bro.
Dili.
Kuna dili tunaicheza. Sasa hiyo dili sasa nataka tumalizane.
ya madera. Sasa mimi nilichukua madera kwa Makeshamsa.
Ya madera wapi? Ya madera wapi?
Nilipochukua madera kwa Makeshamsa nikampa Tila nipatie pesa, afu
Nura. Nura, naona sasa hivi unaleta Kiswahili chako.
Hebu ngoja, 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 ngoja. Ngoja Nura, ngoja. Ongea mzee, wasemaje?
Acha mvue miwani maana naona Nura waleta Kiswahili chako. Ah ah.
Ongea nakusikiza.
Tumalizane, nitumie changu.
Wewe ongea. Kwa sababu sasa hii naona vitu kama viko sawa. Ongea.
Nakuchukua wapi Nura? Tunatoka wapi sasa?
Sasa ametoka chamani huyu.
chamani.
Ha?
Sasa ametoka chamani.
Sasa sikiliza bro. Kila siku nikimfuata ah.
Unajua kwambia Tila, zako za madera nitakupatia mwenyewe. Nilikuwa na je, yale madera kwa ajili ya harusi.
Sikiliza nikwambie Nura, mimi sina masiara. Kwenye kazi yangu silete masiara. Sikiliza bro. Huyu kila siku sio anaja hapa namchukua.
Yes.
Na kuaga kwamba anaenda kuchukua, anaenda kwa chama.
Yes.
Sasa sikiliza bro nikwambie.
Manake aliniambia chama chao ni cha daily.
Ha?
Huwa ananiambia chama chao ni cha daily. Mimi huwa namwambia chama najua huwa ni weekend weekend, yeye anasema daily ni cha daily.
Sasa hicho chama cha deli, chama cha madanga.
Sasa huo cha madera. Cha madera.
Ni chama cha madanga. Eh, leo ndo tunajua kama bodaboda Nux.
Umesema hebu rudia tena.
Ni chama.
Chama cha madera.
Nura, nitakupiga mbao. Tulia. Umesema?
Nura unajitia mjanja hapo umefika. Sikiliza bro.
Nataka uongee. Umesema nini?
Ni chama
Cha madera.
Ni chama cha madanga.
Nakwambia tulia.
Chama cha madanga bro. Yaani brother, angalia, hauko peke yako bro. Hauko peke yako.
Njoo ongea vizuri hapa.
Ndio naongea. Ni chama cha madanga bro. Yaani huyu huwa anapelekwa madanga yake. Na leo nimeamua nini Nura nikuharibie.
Muongo. Muongo Tila, muongo.
Sasa sikiliza bro. Mimi hata sina haja nilipe. Mimi naona nishamaliza maneno yangu, nishatoa uchungu wangu tosha. Nura bye.
Kwa hiyo Nura, ile kuniambia kwamba unaenda chamani kila siku unakwenda kwenye madanga, si ndio?
Muongo.
Bro, huyo si bibi huyo.
Mrongo.
Huyo huwa anaenda kwa madanga, si kwenye chama.
Njoo, njoo, njoo hapa. Kwa hiyo unakwenda kwenye madanga. Nura, mimi wanidanganya, si ndio? Ah, mimi wanidanganya, si ndio? Jumatatu ukisema unakwenda kwenye chama, kumbe unakwenda kwa danga. Jumatano unakwenda kwa danga, Ijumaa una kwa hiyo unanidanganya, si ndio?
Ah, ni mrongo Tila, Tila ni muongo, usimwamini.
Eh? Kwa hiyo ukiniambia Jumatatu unakwenda chamani, wewe unakwenda kwa danga, si ndio?
Je, yule ni muongo.
Wewe unanichezea. Unanichezea?
Ah, yule ni muongo, haki ya Mungu ni muongo.
Kwa hiyo unakaa hapa, mimi sikuridhishi.
Mrongo.
Sikulishi, sikuvishi.
Ah, ah. Ah.
Kwa hiyo mimi ni mpuzi, mimi ni mjinga. Mimi nakulisha na kuvisha na kulisha, unakunya tu hapa ovyo ovyo, unajaza hapo, unanifanyia ujinga.
Ni muongo.